A'udhu billahi samiun alim minashaitani rajim. Alhamdulillah. Shara'tu bitawhidi lilahi mubasmila, saakhtim bidhikri alhamidi mujammila. Wa ashhadu anna Allaha la rabba ghayruhu tanazzaha an hasr aluquli takammula. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'un alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni sehemu ya pili ya dawa yetu inaitwa Taghut, kiboko ya mashetani. Hii ni sehemu yake ya pili. Sehemu yake ya pili, tuliishia katika dalili ya pili. Dalili ya pili tuliishia jununu, wenda wazimu, yani ili katika a'rad al-massi shaitani, sababu za kupatwa na mashetani. Tuliishia kwenye nukta kwenye anwani inaitwa asbab masi shaitani, sababu za mtu kupatwa na mashetani, ndipo tulipoishia. Na sasa leo hii naendelea hapo hapo katika anwani hiyo hiyo, sababu tunakuja aradhi masi shaitani, dalili za kupatwa na shetani, na tukaishia kwenye dalili ya pili kwamba dalili ya pili ni wenda wazimu. Ili mtu apate kujitambua ya kwamba anasumbuliwa na mashetani, basi moja ya dalili yake ya kujitambua kwamba huyu anasumbuliwa na mashetani ni wenda wazimu. Sitaki kueleza sana kwa sababu tulishaeleza kwenye eneo la kwanza au sehemu ya kwanza ya video yetu. Sasa tunaendelea sehemu ya pili. Sehemu ya pili tunaendelea kwa kusema hivi: asududu an simai dhikri walfirari min simaihi. Yani mtu ambaye anayesumbuliwa na mashetani, mtu ambaye ana shetani ndani ya mwili wake, utamgundua au atajigundua kwa dalili hii ya tatu. Anasema ni sududu ani simai dhikri, yani ni kujizuia kuto kusikiliza dhikri yake Allah tabaraka wa taala. Hata kama akipita pahala kukawa kuna dhikri yake Allah, sasa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa, yani akipita eneo kama hilo utamkuta kwamba anafanya sududu, yani kama anajizuia, kama hataki kusikia, hataki kuona, katika hali ya namna hiyo. Lakini pia wafirar min simai, na kukimbia pia, anaweza akakimbia akaenda mbali kabisa, yani hataki hata kusikia hiyo dhikri yake Allah tabaraka wa taala. Ukimuona mtu wa namna hii anakimbia kisomo cha Qur'an, ukimuona mtu wa namna hii anakimbia maneno yake Mwenyezi Mungu, utaji wake Mwenyezi Mungu, yani watu wanataja majina ya Mwenyezi Mungu, yeye anakimbia. Sema Allahu qaribu, Allah qaribul mujibu, Allah Allahu qaribu, Allah qaribul mujibu, Allah, halafu yeye anakimbia. Huyu dalili mojawapo ni dalili ya mashetani. Kwa hiyo kwa sababu yeye ana mashetani, tunasema dawa ipo maalum ambayo ni ruqya maalum kwa ajili ya kuweza kumuondoshea hiyo hali ya mashetani. Yani iwe ni dada yetu, iwe ni mama yetu, iwe ni kaka yetu, iwe ni shangazi yetu, tunaweza kuweza kumsaidia kumuondoshea matatizo hayo ya mashetani na akabakia vizuri kwa kisomo kitukufu cha Qur'ani, kwa sababu hunaka ayatu ruqya, zipo aya za ruqya za faku sihri, faku shaitani, raddul adawa, ambazo tunaweza kuzisoma zile aya na zikaweza kuondosha uadui wa mashetani alionao, tukaweza kuondosha tabia mbaya ya mashetani inayomzunguka katika maisha yake, tukaweza kumuondoshea matatizo ya aina mbalimbali, lakini kwa idhini yake la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Sambamba na hilo, tukampatia na dawa yetu hii ambayo inaitwa Taghuti, ambayo imechukua anwani ya video yetu, sehemu yetu hii ya pili inaitwa Taghuti. Hii ni dawa bora kabisa kwa ajili ya kutibia matatizo yote ya mashetani. Shetani wa aina yoyote yule anayekusumbua katika maisha yako, wallahi tallahi bilahi, usihadaike. Mashetani wanatibika, mashetani wanaondoshwa. Yani wewe kama umemkubali Mungu na mtume, Na ukasema mimi sitaki mashetani katika mwili wangu, wallahi mashetani yanaondoka kabisa. Yani tunaondosha mashetani kwa ruqya maalum na kwa dawa maalum kama hizi ambazo tayari zimeshaandaliwa maalum, ni package maalum. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka taghuti. Lakini pia inawezekana ikawa ni swali kwako ukaniuliza ya kwamba sasa Sheikh Hamis, sisi tulioko nje ya Tanzania utatusaidiaje? Ni kweli kabisa, ni swali jema, lakini nikupe ufumbuzi ya kwamba huko uliko na sisi huko tulipo si tatizo kwa Mwenyezi Mungu, si lolote si chochote, kwa sababu ania mahalluha fil qalbi, nia mahali yake ni moyoni. Na innamal a'malu biniya, na Bwana Mtume anasema hakika amali yoyote ile ni nia. Kwa hiyo sisi tunaweza tukakaa huku na tukakufanyia dua kubwa kabisa kabisa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, sambamba na dawa yetu hii ya taghuti zikiwa pale tunazifanyia qiraa maalum na kisha tunakusafirishia huko ulipo, wallahi zitafika, uwe nchi yoyote ile itafika, wala hakuna tatizo lolote katika hali ya namna hiyo. Kwa hivyo hii ni dalili ya ngapi? Ya tatu ya dalili ya tatu ya kumjulisha kwamba mtu anasumbuliwa na mashetani. Ama dalili ya nne ya mtu anayesumbuliwa na mashetani tunasema shuuru almamsusu bidhiqi wa hiniqa wa ighmai. Asema ni kumuhisi huyu mwenye mashetani, ni yeye atakuwa anahisi dhiki, anahisi dhiki ya mwili, dhiki ya maisha yake tu yani. Na hata pa wakati mwingine kama kubanwa yani, anaona kama anabanana yani, amebanana na kitu fulani yani, katika hali ya namna hiyo. Hiyo ni dalili mojawapo ya kumtambulisha ya kwamba huyu ana matatizo ya mashaitani. Lakini kitu kingine, athaqlu fil jismi, kuwa mzito wa mwili. Yani unahisi tu uzito uzito tu, yani upo upo tu, yani hivyo yani, katika hali za namna hiyo. Hizi ni dalili mojawapo za kukutambulisha ya kwamba wewe unasumbuliwa na mashetani. Kwa hiyo usitarajie ya kwamba eti mashetani ujitambue kwamba una mashetani mpaka upandishe uanze ku hapana. Unaweza hata huwezi kupandisha, lakini wallahi ukawa unasumbuliwa na mashetani katika mwili wako. Kwa hiyo zote hizi ni dalili ambazo zinaweza kukutambulisha. Anaweza akawa nazo yule mwenye kupandisha mashetani, lakini pia dalili hizi anaweza akawa nazo yule ambaye asiyepandisha mashetani katika hali za namna hiyo. Ama dalili nyingine ya kumtambua mtu anayesumbuliwa na mashetani, dalili nyingine ambayo ni dalili ya sita, tunasema kuthratul waswas wa shurudu fi ayi shay'in. Ni mtu huyu atakuwa na wasiwasi, yani anakuwa na wasiwasi, moyo wake wa wasiwasi tu, wasiwasi wasiwasi na yeye Yani hata kama mtoto akaja akawa amefunga mlango tu kwa nguvu, kaubamiza tu pengine kwa kawaida tu, lakini huyu tayari moyo utaripuka, nani tena huyo? Jamani, jamani, moyo wangu unaenda mbio, moyo unaenda mbio. Yani almuhimu ni kwamba wasiwasi wa kishetani. Ndio maana Allah tabaraka wa taala asema alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wa nasi, sema unajilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari za majini yanayoleta wasiwasi katika mwili ya katika vifua vya watu, kutokana na majini na watu katika hali za namna hiyo. Ingawa watu nao wanaweza kuleta wasiwasi katika vifua vya watu, lakini hapa bado hatujaenda kwa mwanadamu, bado tuko kwa majini. Majini wanaoleta wasiwasi. Kwa moja dalili ambayo ya kukutambulisha kwamba unasumbuliwa na mashetani ni kuwa na wasiwasi, yani kuto kujiamini amini. Kuwa na wasiwasi nyumbani kwako, kuwa na wasiwasi hata kwenda kuomba kazi una wasiwasi wasiwasi tu, kuwa na wasiwasi hata kuongea na rafiki yako unakuwa na wasiwasi wasiwasi tu, kuwa na wasiwasi hata unapoenda kuchumbia unakuwa na wasiwasi wasiwasi tu. Yani wasiwasi unakuwa umekuja katika hali ya namna hiyo. Hii ni dalili mojawapo inakutambulisha kwamba una tatizo la kiumbe ambacho kinachozunguka katika maisha yako, ambacho kinatakiwa kiweze kuondoshwa kwa idhini na huruma yake Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana sisi tukakuandalia ruqya bora kabisa ambayo itaenda kukuondoshea shida zako, lakini sambamba na dawa yetu hii inaitwa Taghuti. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa inayoitwa Taghuti. Nipe tu fursa yako, nipe oda yako, nipe kauli yako, nitakufikishia popote pale ulipo, na wallahi itakufaa, itakufika huko, na ruqya tutakufanyia kwa idhini yake tabaraka wa taala insha Allah. Lakini pia tunasema dalili ya saba Dalili ya saba ya kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na mashetani, haijalishi kwamba anapandisha mashetani au hapandishi mashetani. Hapa tunacholenga ni kumtambulisha ndugu yetu, mwanadamu mwenzetu kama mimi hivi, kujitambua kwamba kwa namna hii nilionayo mimi nina mashetani. Utajitambuaje? Tunasema ni shuuru bisudai biduni sababi tibi. Anasema ni kuhisi mtu kuwa na kichwa, maumivu ya kichwa, maumivu ya kichwa yenye kuuma, maumivu ya kichwa yasiyokuwa na sababu za kitiba na hasa tiba za kisayansi. Mpime, chukua vipimo vyovyote vile unavyovichukua, bado vipimo vile havithibitishi kwamba huyu ni mgonjwa wa kichwa, bali vipimo vinarejesha majibu kwamba daktari, huyu ni muongo, anakuongopea, huyu si mgonjwa. Wakati mgonjwa mwenyewe anasema jamani, mimi naumwa, mimi ni mgonjwa. Sasa nani tumwamini? Tuamini vipimo vinavyosema huyu si mgonjwa, au tuamini huyu mgonjwa anayesema mimi ni mgonjwa, bali vipimo ndivyo vinavyoongopa? Hii ni moja ya dalili ya kumtambulisha ya kwamba huyu mtu anasumbuliwa na tatizo hilo la mashaitani kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ndio maana tunaandaa majambo haya ili ije kuwa kwako ni nusura kubwa sana kuondokana na matatizo kama haya kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, ama dalili ya nane ya kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na mashaitani, tunasema suratul infiali wal ghadb biduni sabab. Anasema ni mtu huyu mwenye mashetani anakuwa na tatizo la, anakuwa na uharaka, yani ni anawahi kuchukua maamuzi haraka, anawahi kuchukua maamuzi haraka. Yani kukitokea hitilafu yoyote, jambo lolote, tayari ameshachukua maamuzi. Kama ni ugomvi wa mke na mume, tayari huyu yeye kukimbilia, bana usinitishe, nipe talaka yangu mimi niondoke. Au chukua talaka yako, ondoka, ondoka, ondoka. Kisha baada ya lile tukio likisha kutokea, sasa huyu anabakia akianza kujilaumu. Sasa mimi nimefanya nini? Mbona nimefanya maamuzi ambayo bado alikuwa si halisi kwangu mimi? Hii ni dalili mojawapo ya kumtambulisha huyu anasumbuliwa na matatizo ya majini, mashaitani katika afya na mwili wake. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, huyu anatakiwa aweze kupata tiba, huyu anatakiwa aweze kutibika katika hali za namna hiyo. Na ndio maana miongoni mwa tiba tuliyoandaa ni ruqya maalum, dua maalum, maombi maalum ya kuweza kumfanyia huyu anayesumbuliwa na mashetani yaweze kuondoka katika maisha yake, na abakie salama, awe ni mtu mwenye kufanya vitendo vyake kwa akili yake timamu na si kwa kufanya vitendo kwa msukumo wa kiumbe kingine. Kwa hiyo huyu mtu dalili yake ya nane tunasema ni mwingi wa haraka wa kufanya maamuzi, lakini mwingi wa ghadhabu. Yale maamuzi yanafanyika wakati wa ghadhabu, na mara nyingi usije ukafanya maamuzi wakati ukiwa umeghadhibika, kwa sababu unaweza kuja kufanya maamuzi ambayo bado pia si sahihi katika hali ya namna hiyo. Sasa yote kwa yote, huyu mtu anatakiwa aweze kusaidika, aweze kusaidika, si tu kwamba aone kwamba mpaka mimi nipandishe mashetani ndiyo ajitambue ya kwamba yeye ana mashetani. La, bali unaweza ukawa hupandishi mashetani, lakini kwa dalili kama hizi tunazosema ni mmojawapo ya kutambulisha kwamba ndani ya mwili wako kuna nguvu ya kiumbe kingine inayokusumbua katika maisha yako. Kwa hivyo unatakiwa uwekwe chini, ufanyiwe ruqya maalum sambamba na kwenda kupata dawa yetu inaitwa Taghut. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakufikishia popote pale ulipo, tutakufanyia ruqya popote pale ulipo, na wala hakuna shida ya aina yote, kwa idhni na huruma yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, dalili zipo nyingi, lakini tajitahidi kwa kadari yake Mwenyezi Mungu kuweza kuzimaliza. Kama tashindwa taendelea katika sehemu nyingine. Tunasema dalili ya tisa ya kujitambua ya kwamba unasumbuliwa na mashaitani alaihim laana, tunasema ru'yat ahlam mufzi'a kathaabini walkilab sudi watamathili wasulbani. Anasema ni kuona wakati ukiwa umelala, kupata ndoto zenye kufedhehesha. Ukiwa usingizini mwako unapata ndoto zenye kukufedhehesha. Kwa mfano, ndoto zenye kufedhehesha ni kama thaabini, kuwa unaota majoka, unaota nyoka yupo kitandani mwako, unaota nyoka yuko sakafuni chumbani kwako, unaota nyoka yuko kwenye dari ya nyumba yako anataka kudondokea, unaota nyoka yupo dirishani kwako anakuchungulia, unaota nyoka yupo varandani anakuja anatambaa kuja chumbani kwako, unaota nyoka anatoka nje anaingia mlangoni kuingia ndani kwako, unaota nyoka kakung'ata, unaota nyoka kamkumbatia mwanao, na nyoka na katika hali za aina mbalimbali. Hii ni dalili ya kutambulisha kwamba hayo ni mashetani Yapo ndani ya mwili wako. Hii ni dalili tosha ya kutambulisha kwamba wewe hata kama upandishi mashetani, bali kuna nguvu ya kishetani ipo ndani ya mwili wako, na ndio maana kuna baadhi ya mambo kwako hayaendi sawa katika hali ya namna hiyo, kwa sababu mashetani yapo ndani ya mwili wako na yanaenda tofauti na malengo na makusudio na maazimio ya maisha yako katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kuona majoka katika hali ya namna hiyo, huyu mtu tunatakiwa tumtibie kwa ruqya sambamba na dawa yetu hii inaitwa Taghut. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani na mimi naitaka Taghuti. Lakini pia kuota ndoto ya kilabe sud, majibwa meusi. Majibwa meusi, unakuta jibwa ni jeusi usiku, yani umelala kisha linakutolea macho namna hii, wala hata kupepesa macho alipepesi. Hii ni dalili mojawapo ya kutambulisha kwamba unasumbuliwa na matatizo ya kishetani katika hali za namna hiyo. Lakini pia watamathili kuona yale masanamu sanamu, unaota masanamu, hiyo ni dalili ya kutambulisha ya kwamba una mashetani. Dalili ya 10 ya kutambulisha kwamba unasumbuliwa na mashetani, ili uweze kuona namna gani umuhimu wa kuweza kuchukua jitihada za maksudi na kujiepusha na balaa hili kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tunasema kuthratul alkawabisi allati tanhalu alayhi, kuona kawabisi, yani kama manini sijui sijui kama vimizimu sijui nisemeje, yani kawabisi hizo zina kutokelezea katika usingizi wako. Lakini kitu dalili ya 11 ya kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na mashaitani, tunasema shuuru almamsusu bilhuzni walyas wa kathrati albukai biduni sabab. Mtu huyu ambaye anasumbuliwa na mashaitani atakuwa na dalili nyingine ambayo ni kuwa anajihisi huzni, anakuwa ni mtu wa mnyonge mnyonge tu, mtu wa huzuni huzuni tu, yani yeye unyonge unyonge tu, yani mimi, yani hata mambo yake utakuta, yani mimi sijui hata Mungu nimemkosea nini mimi, yani kila ninachokifanya, yani mimi hata kiendi, yani mimi sijui nishike nini, nimefanya pale lakini mambo hayajaenda, yani nimefanya hivi lakini yani mimi yani unyonge unyonge tu, unyonge unyonge tu, huzuni huzuni tu, kusononeka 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 katika hali ya namna hiyo. Hii ni dalili ya kumtambulisha kwamba anasumbuliwa na mashetani, na pengine ukamkuta anaanza na kulia kabisa vile vile, na kilio akawa analia. Sasa hii ni moja ya sababu ambayo dalili ya kumtambulisha kwamba huyu mtu anasumbuliwa na mashetani. Sasa ukimwona ndugu yako yupo katika hali ya namna hiyo, ndugu yako, baba, mama, kaka, shangazi, mjomba, wapo katika hali ya namna hiyo, naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, au mwambie yeye kwamba mimi nimeona eneo fulani linaelezea jambo kama jambo lako linalokusumbua. Hebu mtafute huyu mtu, anaweza akakusaidia. Wallahi unaweza kuwa umekuwa ni balozi mwema wa kuweza kumsaidia, kwa sababu yule pale akipona akisema alhamdulillahi rabbil alamina, wewe unayo pasenti kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kuweza kupata thawabu yako ya kuweza kuwa sababu ya ponyo yake yeye. Na kisha atakapofika kwetu sisi tutamfanyia kisomo maalum kama jinsi wanazuoni walivyoelekeza namna gani ya kufanya kisomo cha ruqya na kuweza kuwatibia wagonjwa wenye matatizo kama hayo. Mfano kama mwanachuoni anaitwa Ahmad Abdul Malik Az-Zaghabi, namna gani alivyoelezea za ruqya, lakini sambamba na dawa ambazo zilizoelezwa ambazo mimi nimezikusanya na kuziweka katika package hii inaitwa Taghuti. Kwa hiyo wewe unayesumbuliwa na mashetani, wallahi jitahidi uipate dawa hii, itaenda kuwa ni bakora nzito, ni dawa makini sana kwa kuweza kuiondosha mashetani sambamba na kisomo. Wallahi mashetani yote yanaondoka katika afya na mwili wako kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, lakini dalili ya 12 dalili ya 12 ya kumtambulisha kwamba huyu mtu anasumbuliwa na mashaitani katika afya na mwili wake. Dalili ya 12 tunasema taawuhu wasimai sauti minhu wa huwa naim. Anasema ni mtu huyu kuwa anasikia, anapata hali ya kubweka, yani yuko katika usingizi wake, ila kuna miji sauti ambayo inakuwa inamtoka ambayo si ya kawaida. Yani unasema jamani, huyu mtu uko chumbani ni mzima kweli au ndo anatoka roho? Unaweza kujikuta mtu anajiuliza katika hali ya namna hiyo, miungurumo ambayo isieleweka, miungurumo unaweza kusema kwamba huyu ni mbwa kabisa anabweka, au unaweza kusema kwamba huyu ni simba fulani kaingia ndani, kumbe ni mwanadamu huyu.
Kumbe ni baba yetu huyo, kumbe ni kaka yetu huyo, kumbe ni mama yetu huyo, kumbe ni shangazi yetu huyo. Ndio hali hiyo ndio inayomsumbua katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo kwa idhini yake tabaraka wa taala, jitahidi umchukulie dawa hii inaitwa taghuti, kwa sababu itaenda kumponya maradhi yake na shida zake zinazomsumbua kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ama dalili ya 13 ya kumtambua mtu ambaye anasumbuliwa na mashaitani kwa idhini yake tabaraka wa taala, anasema tawaqufu al-adwi min a'dha'i an harakati biduni sabab. Anasema ni mtu kuwa viungo vyake vikawa vimestop kufanya kazi, viungo vikawa vimestop kufanya kazi, yani hana kiungo kwake kilichokuwa kizima, kila kiungo unakuta yani ni kama kupooza, ile shalali kuli, kupooza kwa mwili mzima, stroke ya mwili mzima. Lakini huyu stroke yake sio ile stroke ya kibiolojia ambayo inaweza kuwa imeanzia katika ubongo wake, la, bali huyu stroke yake ni stroke ya mashetani, yani amepigwa stroke. Wapo ambao wanapigwa stroke ya mashetani wakiwa katika utu uzima, na wapo ambao wamepata stroke hiyo ya mashetani wakiwa watoto wadogo, kuanzia mwaka 1, 2, 3, 4, na kisha akavunjika viungo vyake. Na mwingine amezaliwa vizuri, amekuja mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, akavunjika viungo vyake, na baada ya hapo tena ndo kapoteza viungo vyake. Yote hii ni dalili ya kumtambulisha kwamba huyu mtu, baba, mama, mdogo wetu, mtoto wetu, anasumbuliwa na mashetani. Hiyo ni dalili ya mashetani. Haimaanishi kwamba ili uwe na mashetani mpaka upandishe na kuanza kuongea ongea hovyo na kupiga sarakasi za hapa na pale, la, bali unaweza kuwa na mashetani lakini hiyo hali ya kupandisha na nini usiwe nayo, ila vitendo, maono, matokeo, dalili zikakutambulisha kwamba wewe unasumbuliwa na mashetani. Kwa hivyo chukua jitihada za makusudi kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala uweze kupata dawa hii inaitwa Taghuti, ambayo tumeipata katika maelekezo ya wana wazuoni, namna gani wao walivyoelekeza kwa kutibia maradhi ya mashetani au kumuondosha kabisa shetani katika afya na mwili wako. Naambie tu Shekh Khamis Suleimani, wapi nitaipata taghuti? Nitakuelekeza mahala tunapopatikana ofisini kwetu Dar es Salaam biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini hata wewe ulioko mbali ya Dar es Salaam, manake hapa kwetu Tanzania tuzungumze kwa ufupi hivyo, basi tunaweza kufikishia popote pale ulipo Tanzania, na sambamba na hivyo kama itakupendeza pia tutaweza kukufanyia na ruqya maalum sambamba na dawa unazozitumia huko ambazo itaenda kuondosha shida yako hiyo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo inawezekana kufanya ruqya mtu yuko mbali huko na wewe uko huku, inawezekana kwa sababu kitu kikubwa ania, nia, na ania mahalluha fil qalbi, nia sehemu yake ni moyoni, sawa. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniya au binniyat, anasema amali zote zinakamilika kwa nia. Kwa hiyo jinsi utakavyotilia nia ndivyo Mwenyezi Mungu atakavyolipokea. Kwa hiyo mimi na wewe tunaweza kujiona tuko mbali, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna si lolote si chochote, hakuna umbali wote. Ni kama mimi na wewe tunavyoongea hapa kwa hapa katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo chukua jitihada za makusudi, iwe ni baba yako anasumbuliwa na mashetani, iwe ni mama yetu anasumbuliwa na mashetani, iwe ni kaka yetu anasumbuliwa na mashetani, iwe ni binti yetu, mdogo wetu anasoma masomoni huku lakini anasumbuliwa na mashetani, mpatie dawa ya taghuti, itaenda kumtibia na kumuondoshea maradhi ya aina mbalimbali. Kumbuka hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya dawa yetu ya taghuti. Hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya dawa yetu ya taghuti. Tutakuja sehemu yetu ya tatu kwenda kwenye mwendelezo wa dalili za kumjua mtu ambaye ana mashetani, na tutakuja kuanza kwenye sehemu yetu ile tuliyoishia, sehemu ya 13. Tutaendelea mpaka 14 inshallah. Mimi kwa siku ya leo ni kuage kwa maneno mazuri kabisa kwa kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.